J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, ni siku nyingine tena, karibu sana hapa Benjamin Mkapa, dimba ambalo lina historia nyingi kede kede, na leo kicheka kalenda yako ni tarehe 12 mwezi wa 9 2025, ni siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo kwa mara ya kwanza Young Africans waliitambulisha, ilikuwa ni mwaka 2009. Kwa hiyo imefanyika kwa miaka kadhaa, na pia leo ni sherehe tunasema, mbali na hapo ni utamaduni kwa mashabiki wa Young Africans vile ambavyo wanakuja kuona squad yao kuelekea msimu mpya unaofuata wa mwaka 2025-26. Baadhi ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na leo wataweza kuwaona hapa kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia. Performance za burudani mbalimbali kwa wasanii, na leo msanii kutoka WCB wa kike pekee Zuchu atapa burudani wananchi katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, ikiwa zimepita siku mbili tangu pale ambapo pia wapinzani wao au watani zao wa jadi Simba Sports Club kwenda na Simba Day. Kwa hiyo leo ni kilele cha wiki ya mwananchi maarufu kama Yanga Day. Tuko hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali na vile uweze kusikia hisia za mashabiki wa Yanga wanazungumza nini. Kutoka hapa J&R Mtita TV, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa AP Classic, na tuko hapa kwa ajili ya kupa update zote. Kama unavyoona bango linajieleza kabisa, wiki ya mwananchi tunapiga kichwani tu, ikiwa ni kauli mbiu yao ambayo ya msimu huu mwaka 2025. Kwa hiyo bado mapema sana na mashabiki bado hawajaanza kujitokeza kwa wingi, lakini tutatafuta wachache ambao tunaweza kupiga nao story na wakaweza kutoa hisia zao kuelekea siku hii ya leo. Kuna wachezaji wengi wapya ambao wametambulishwa na kila mmoja utasikia kile ambacho anazungumza mchezaji wake pendwa, vile ambavyo anatarajia nini leo ataenda kukifanya. Mimi naitwa Babu Ali, naenda kupiga story na mashabiki waweze kufahamu nini ambacho wanakiongelea kwenye siku hii ya leo. Lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Ukitufuatilia huko unaweza kupata update mbalimbali kuhusu siku ya leo ya kilele cha wiki ya mwananchi. Kumbuka leo pia mchezo wa kirafiki kama nilivyokuambia awali ni Young Africans dhidi ya Bandari United kutokea pale Kenya, na Wakenya wamepata fursa kwenye michezo hii kwa sababu tumeona hata siku kadhaa au tunasema siku mbili zimepita hapo nyuma, Simba Sports Club waliwaalika Gor Mahia. Leo Young Africans pia wamewaalika Bandari FC, ni timu kutokea pale Kenya. Na wiki ya mwananchi inaweza kufanyika tarehe hii ya leo kwa sababu tunafahamu mara nyingi zinafanyikaga ndani ya mwezi wa 8, utaratibu ndio kwa hivyo, lakini tumeona hapa kati kuwa na ratiba ya michuano ya CHAN. Kwa hiyo hivyo ligi yetu pia imechelewa kuanza tofauti na maeneo mengine, lakini pia utambulisho wa timu kuelekea msimu unaofuata pia unachelewa kuanza, na ndio maana inafanyika siku ya leo kutokana na ratiba ambazo zilikuwepo. CHAN alikuwa kihosti Tanzania ambaye ni mwenyeji, Kenya pamoja na Uganda, na ndio maana hata timu ambazo zinaalikwa zote zimetokea ukanda huu Afrika Mashariki, kwa sababu bado ligi zetu hazijaanza. Na burudani mbalimbali siku ya leo, wasanii wengi sana wamealikwa. Tumeona pia hata washereheshaji wa kimataifa wamealikwa siku ya leo, na pia wadau wa soka kutokea maeneo mbalimbali nje ya bara hili la Afrika wamealikwa siku ya leo. Kwa hiyo wananchi wenyewe wanaita leo ni siku ya mpira barani Afrika, au tunasema tamasha la klabu ya soka ya mpira hapa barani Afrika, tamasha kubwa kabisa vile ambavyo wao wanajinasibu. Sasa mashabiki wao wanasemaje? Twende tukasikilize kile ambacho wao wanakiongea mashabiki wa Young Africans. Lakini siku kama ya leo sio mashabiki wa Young Africans tu, mpaka mashabiki wa vilabu vingine pia watakuwepo hapa. Tumeshuhudia kwenye Simba Day mashabiki wa Young Africans walikuwepo. Kwa hiyo leo pia wiki ya mwananchi kilele tutaenda kushuhudia hata mashabiki wa Simba wanaweza pia wakajitokeza hapa. Kikubwa kama uko maeneo ya mbali na Benjamin Mkapa na kuonyesha hali halisi. Nyuma yangu unaona kule biashara mbalimbali zikiwa zinaendelea, jezi za Young Africans msimu huu na msimu uliopita zinauzwa kwa ajili ya mashabiki ambao wanajitokeza hapa kuweza kupata jezi. Inawezekana mtu ametoka mbali anauza akavutiwa kununua uzi mpya hapa hapa, basi akaweza kupata uzi wa Young Africans. Lakini pia hata vilabu vingine jezi zao zinauzwa. Mbali na hapo, unaona biashara mbalimbali, vyakula, yani nikisema yale mahitaji muhimu yote kwa ajili ya mashabiki yakiwa yanapatikana. Lakini kikubwa zaidi ulinzi ukiwa umeimarishwa. Unaona hapa tuko kwenye gate D area. Tunasema hapa ni gate ambalo Limezoeleka sana kwa mashabiki wa Young Africans. Hivyo ndivyo ambavyo utaratibu umewekwa kuskani tiketi zao na kuingia ili kusiwe na msongamano mkubwa. Kwa hiyo tutoe pongezi na hongera nyingi sana kwa jeshi la polisi, linazingatia usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo hapa ulinzi umeimarishwa siku hii ya leo kwa sababu watu watakuwa ni wengi na tunaona solid out imekuwa kubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wananchi pia wanaendelea kutengeneza rekodi nyingine wakijinasibu. Msimu uliopita walitengeneza rekodi kubwa ya kujaza viwanja viwili, uwanja wa Uhuru ambao unauona pale na uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini tunaona pia siku ya jana walitangaza sold out kwenye VIPC mzunguko. Kwa hiyo tutegemee leo watu zaidi ya 60,000 kwenda kujaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo msongamano utakuwa ni mkubwa sana hapa nje, mashabiki watakuwa ni wengi sana, hivyo ndio maana ulinzi umeweza kuimarishwa. Wananchi Young Africans wao wanasemaje? Hawa hapa tuwasikilize maoni yao, kile ambacho wanakizungumza. Unanisikia hapo? Bwana, anaendelea kuzungumza na wananchi kwenye siku ya kilele cha mwananchi, nikimaanisha Yanga Day. Huyu hapa atajitambulisha kwa majina. Mambo vipi?
Salama, mambo yanaendeje?
Shwari. Majina ni nani?
Naitwa Eric Ndomba.
Eric kutokea wapi?
Mimi natokea Mbagala.
Kutokea hapa pa Dar es Salaam Mbagala. Umefika kwenye kilele cha mwananchi mapema. Kipi kinakuhamasisha na unatarajia kuona nini msimu huu?
Kwanza ni sikukuu yetu siku ya leo. Kwa hiyo tunahamasishwa na vitu vingi. Mmoja wapo kuona wachezaji wetu wapya, kikosi chetu cha mwaka 2025-26. Lakini kama unavyoona wenzetu juzi walikuwa na Simba Day na sisi leo tunaingia siku ya wananchi. Kwa hiyo ni siku yetu kwa kweli, tunahamasika kwa sababu ni siku yetu. Ijapo kikosi kilikuwa Rwanda, tulienda kuangalia tulikiona, lakini leo kiko nyumbani na wachezaji wote. Kwa hiyo tumehamasika kuona timu yetu na kuisupport timu yetu yani.
Kwa hiyo leo unaweza kuona mabadiliko tofauti na ile mechi iliyopita.
Sana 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 mabadiliko, kwa sababu siku yetu tunaenda kupasha tu. Leo ndio tunataka tuonyeshe kwamba sisi ni kina nani. Na unajua kabisa kwamba sisi ni majianti. Kwa hiyo sisi hatuogopi na tunajua kwamba sisi lengo letu kubwa kuchukua tena mara 4 mfululizo. Kwa hiyo leo tunahakikisha kwamba tunaanza na hapa, tunakuja tena tarehe 16 tunachukua ngao, tunaendelea kwenye ligi tunataka kama unavyoona hata rais wetu na makamu wa rais na viongozi, hata mkutano wa juzi wewe mwenyewe umeshuhudia, umeona ule mkutano wa juzi. Tuna matarajio makubwa. Na ndio maana leo tumehamasika kuja. Tofauti watu walivyosema uwanja hautajaa, leo tuko full, uwanja uko full house.
Kwa hapa tunasema mmevunja rekodi au mmetengeneza rekodi?
Sisi tulishavunja rekodi mwaka jana, tulijaza uwanja wa Mkapa, tukajaza Uhuru. Mwaka huu sisi tunakuja tu kama ni kama surprise tu. Hata tujaze tusijaze, kile leo tuko full house. Kwa hiyo leo sisi tunakuja kuenjoy tu. Sherehe tuliwaachia wao, sisi tumekuja. Kina Viola wamefanya, sisi tunakuja leo kwenye sherehe yetu.
Sawa, nimesikia hapo ukiwa unaongelea kwamba mnaenda kuchukua ngao jamii, unaongelea ubingwa. Umemtazama mtani wako juzi, sio eh? Kwenye Simba Day. Leo unaenda kucheza wewe. Kwa ulivyoona usajili wake, unaona unaenda kuchukua hiyo trophy mapema?
Kaka, yani leo usajili hatuna haja hata kujaji. Mimi na uhakika tarehe 16 nataka nipumzishe kikosi changu chote. Kipumzishwe. Sitaki Pacome acheze wala Max acheze wala Mzize acheze.
Mnajeuri hivyo?
Sitaki kabisa wacheze wakina Duke Abuya wapumzike, kwa sababu tuna watoto wadogo kina Faridi Musa wale wanawaweza, akina Shua Boy, akina Mdadhiri, watoto wadogo. Tena tunamtaka nani Baka na Jobu, kikosi kile kisianza, aanze Bakari Nondo na huyu tuliyomsajili juzi Minju.
Ninju.
Tuna uhakika hao tunawafunga zaidi ya goli 3. Tukileta kina Pacome tutawatesa zaidi. Hakuna kikosi kaka. Hakuna wachezaji pale.
Wananchi mmekuwa mnajeuri sana.
Ulimuona kocha wa Simba jinsi alivyokuwa anaonyesha huzuni. Anajua kinachoenda kumkuta tarehe 16.
Kuhusu nini X Factor?
Sana. Sana brother.
Kwa unavyoona msimu huu vile ambavyo unavyoenda kuanza, tutegemee pia kwenye mashindano ya kimataifa mtaenda kufanya vizuri, maana msimu uliopita mliishia hatua za makundi.
Ndio target yetu kubwa. Maana leo tumesema tumekuja kwenye sherehe, sio kwenye siku ya wananchi. Sisi leo tumekuja kujiandaa tarehe 21 tunapoenda kucheza klabu bingwa. Kwa hiyo sisi matarajio yetu klabu bingwa kwenda mbali zaidi. Kwenye ligi hatuna mpinzani. Wewe unajua, hatuna mtu wa kututishia ligi kuu.
Watu wamesajili bwana.
Hakuna kitu chochote kwa sababu wote wasajili tunamfahamu. Ibenge yupo tunamjua. Nabi Ibenge ametusumbua sawa, na safari atakuja kuona joto la jua, amekuja nyumbani atulie.
Amewasumbua sana
Nabi na kwetu tulimtengeneza, nani Gamondi tumemtengeneza wenyewe.
na watu pale.
Tunasema hivi wale wote tumewapeleka sisi, Aucho tumempeleka, Chama tumempeleka. Kwa hiyo hamna shida. Wala usiwe na shida mwandishi. Sisi tumejiandaa, klabu bingwa ndio tunaitaka sasa. Ligi kuu tuna shida nayo. Kabisa.
Una Makocha wakubwa sana hapo umewataja na wachezaji wakubwa umenikumbusha kuna Khalid Aucho ambaye hata leo tukimrudisha Yanga Africa anacheza, unajua wewe.
Aucho anajua, Aucho Chama na Aucho wanajua kwamba wameondoka katika mazingira gani kwenye klabu ya Young Africans. Na tunawaambia kwamba tumewapeleka kwa ajili ya kwa sababu kule tulimtoa Soa tulimpelekea Simba ili tumpelekee Aucho na Chama wasije wakaharibu kumharibu, sababu Soa ana tabia kuharibu wachezaji na kuharibu hata mifumo ya mpira. Kwa hiyo tuwapeleka watu tunajua wale ni watoto wetu. Singida sisi wa kwetu. Hata leo kituamisha saa 6 za usiku tunakuja nao na tunajua sehemu gani tukampigia kama Simba tunavyomzoea. Kwa hiyo Simba tunajua ni mjukuu, Singida sisi ni mtoto.
Bwana, kwa unavyoona msimu huu kuna squad mpya ambao umesajili wachezaji wengi ambao maingizo mapya. Nani ambaye ungetamani kumtazama zaidi siku ya leo kutokana na sifa ambazo nyingi zimemwagwa na klabu yenu?
Mimi wachezaji wangu wote ambao nimewasajili ni bomba, wako super. Siwezi kusema namtaka Doumbia, namtaka nani, wote mimi wachezaji wangu wote ni quality yao iko safi. Kinachokuja ni mateso tu kwa wapinzani. Lama tujiamini kwa sababu tuna uwezo mkubwa. Wewe unajua miaka yetu yote minne unajua. Hatukosei na sisi hatuna dogo. Na slogan yetu umeona kwamba tunapiga kichwani. Tunapiga na tunakuja kupiga kichwa. Wao wamesema kichwa gani? Watakitaja tarehe 16 kichwa gani? Watakionyesha hiyo kichwa gani basi tunapiga. Mwandishi.
Unajua Simba Sports Club akifungwa na Yanga inakuwa ni mara 6 mfululizo. Ndio kitu ambacho mashabiki wa Simba wataka kuruhusu. Kwa msimu huu wanasema wanakuja na ubaya ubwela season 2. Mkiwa nyewe mnasema mnapiga kichwani.
Kaka, tumeona mikwala yao juzi amekuja na mambo mengi, wakazima taa ile usiku. Tumeona vitu vingi ambavyo wamevifanya uwanja wa Taifa. Sisi tukaambia waanze wao, sisi tunakuja leo. Na tuwaambie tu kwamba kipigo sisi sio mara 6. Hatutapiga safari, tunapiga mara 3. Kwa yaani tunapiga tarehe 16, tunapiga mwezi wa 12, tunaenda kupiga Aprili. Kwa hiyo sisi hatuogopi. Sisi hatuogopi, hao ni wakoto wetu. Hivi nikwambie mwandishi, mwanamke wako ambaye umemuoa unaweza kumtongoza tena? Sasa sisi wa kwetu huyu hatuna shida naye.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga Afrika ambao bado hawajafika uwanjani mpaka sasa hivi, ambaye anatazama sasa hivi apate picha halisi? Kunaonekanaje?
Kwanza unaona jinsi uwanja wa Taifa, unaona hapo nje panavyopendeza, lakini wale ambao wako mbali na wako jirani na jiji la Dar es Salaam basi wasogee, wale kwa mikoani wasubirie muda wa kukaa kwenye TV. Kama sasa wako kwenye TV basi wasubiri waangalie kikosi chao, na wote walikuwa nje za nje, na unajua sisi tuna mashabiki mpaka nje za nje na tuna matawi yetu.
Unaona?
Kwa hiyo hata wachezaji watu wako nje wanaona kwamba leo nini kinatokea. Kwa hiyo niwaambie tu leo ni burudani, leo tunaonyesha quality ya wachezaji wetu, na kama unaona kocha wetu acheki. Kwa hiyo wasubirie mambo mazuri kwa hiyo klabu ya Yanga. Na leo unaona leo uwanja wenyewe umeshapendeza. Ndio.
Mimi nikushukuru sana Bwana Eric.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.